Karibu kwenye kipindi chetu cha Climate Talk Show. Na hiki kipindi cha Climate Talk Show ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujifunza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo kwa leo kwenye kipindi chetu tuko na mgeni na tuna mada ambayo inazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi na afya ya jamii. Tutazungumzia kwenye kipengele ambacho kinahusiana na usalama wa chakula na lishe pamoja na usafi wa mazingira na usafi wa maji. Tupo na Bwana Chrysant Mtatina kutoka Chuo Kikuu cha Ustawi wa Jamii, na yeye ndo atakayetufundisha na kutuelewesha zaidi kuhusiana na hii mada yetu ya leo. Karibu sana Bwana Chrysant.
Asante sana Dwayne, asante sana.
Karibu, unaweza kujitambulisha zaidi kwa
Kwa majina naitwa Chrysant Mtatina, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, mwanafunzi wa shahada ya rasilimali watu mwaka wa pili sasa, tunamaliza malizia.
Karibu sana. Na nini ambacho kimekufanya uwe na mapendeleo zaidi ya kuweza kujifunza kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na afya ya jamii?
Asante sana. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi, hii ni sasa hivi kwa ujumla, sasa hivi duniani kote kila nchi inapambana kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani inaweza ikakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo wakati mwingine yanasababishwa na shughuli za kibinadamu. Kwa mfano viwanda, ukuaji wa viwanda, kuna ukuaji wa miji, watu wanajenga, kuna shughuli za kilimo. Kwa hiyo hivi vitu vyote kuna kwa namna moja ama nyingine, kuna namna ambavyo vina trigger ama vinasababisha namna gani ya kusababisha tuseme mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano ongezeko la joto, unaona watu wanakata miti kwa ajili ya kupata sehemu ya kujenga viwanda, sehemu za kuweka makazi, sehemu za kuendeleza shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo ule ukataji wa miti holela unaweza ukachangia ile eneo likawa kama jangwa, kwa sababu watu wengine wanafyeka ile eneo kwa ajili ya baadaye kuweka viwanda ama kuweka makazi, alafu wanaliacha kwa muda mrefu bila kukua likiwa hivyo. Kwa hiyo ina maana sasa ile miti ambayo ilikuwa inaweza kuweza kuvutia maji, kunyesha mvua na vitu vingine, inasababisha eneo linabaki kama jangwa, kama ukame. Maana yake pale hatuwezi kufanya shughuli yoyote ya kilimo kama ilivyokuwa mwanzoni.
Unaweza ukaniambia zaidi kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kilimo?
Kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na kilimo, manake ni kilimo ndio kwa nchi yetu Tanzania. Sisi kilimo ndio uti wa mgongo. Sasa tunategemea kulima, tunategemea kuvuna, na kama ikiwezekana kuwa na masoko pengine mpaka nje ya nchi. Huwezi kuwa na masoko nje ya nchi mpaka uwe na chakula cha kutosha ndani, kwa maana ya uwe na surplus. Kwa hiyo ni haya yote yanawezekana vipi kuwa na kilimo bora? Ni lazima kuangalia unaendaje kwenye kilimo. Ni lazima kwanza uwe na sayansi ya kilimo, kwa maana utafiti wa mbegu ambazo unataka unazitumia kwenye kilimo. Lazima uangalie pembejeo, unaangalia ile eneo ni mazao gani yanaweza yakastahimili. Lakini lazima uangalie ni muda gani wa kwenda kulima, kwa sababu kuna mazao ambayo yanastahimili wakati wa kiangazi, kuna muda mvua hazinyeshi kwa muda mrefu. Sasa ni mazao yapi unaweza ukayalima na yakastahimili kutokuwepo na mvua, kwa maana tunavyozungumza tabia nchi, kuna muda kunakuwa ni kama kiangazi muda mrefu. Sasa na sisi bado kilimo cha umwagiliaji hakijaa kikubwa sana. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo lazima kilimo chetu kiangalie mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kama ni muda ambao tunasema hapa kunaweza tukawa na ukosefu wa mvua muda mrefu, kwa maana ya shughuli zilizotokea zimesababishwa ukataji wa miti, shughuli za viwanda, pengine mvua haijanyesha muda mrefu. Kwa hiyo unakuta inaleta changamoto. Lakini tukizungumzia habari za kilimo, na kwa upande mwingine tunahitaji kuwa na usalama wa chakula. Usalama wa chakula kwa namna gani? Lazima tuwe na tulime, tuweze kuwa na mazao ya kutosha ndani ya nchi. Sasa na kilimo ni lazima kizingatie vitu vingi sana. Lazima tuzingatie utafiti wa mbegu bora. Ili uweze kuwa na mazao yaliyo bora, lazima uwe umewekeza kwenye utafiti wa mbegu, umefanya utafiti kwenye udongo, kwa maana ardhi unataka kulima nini na wapi. Kwa sababu kuna mazao ambayo mengine unaweza kulima wakati sasa tunaelekea kwenye kiangazi. Ni changamoto. Kwa hiyo lazima tuwe tumewekeza kwenye kutumia wataalamu kuangalia namna gani, yani ardhi ipi na stahimili nini na wakati gani, ili kuweza kupata mazao ya kutosha na yaliyo bora. Ili kama utaamua kufanya kuwa na kilimo alafu kwa maana uliwekeza kuanzia kwenye utafiti wa mbegu, utafiti wa mbolea, Ardhi na sayansi yote hiyo, mwisho wa siku na kuletea mazao yaliyo bora. Unakuwa na uwezo wa kulima na kuvuna kingi na unatunza, alafu na ingine unafanya unauza nje. Kwa maana ya mfumo mzima, watu wapate chakula. Lazima tupate chakula ama watu wapate lishe iliyo bora.
Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza, ataelezea vipi kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa usalama wa lishe na chakula?
Usalama wa lishe na chakula, tukiangalia kwa maana ya lishe, maana yake ni kuwa na chakula ambacho ni salama. Maana yake ukiangalia tunasema yale makundi manne kwa maana ya watoto, wamama wajawazito, wazee na wagonjwa. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kuwa na special care kwenye upande wa chakula kilicho salama, kwa sababu wao wako kwenye makundi hatarishi. Sasa tunapozungumza habari za kuwa na usalama wa chakula ama lishe, manake ni watoto wapewe lishe ambayo haitaweza kuletea madhara kwa maana ya utapiamlo na vitu vingine. Jinsi gani chakula kinavyoandaliwa, sehemu chakula kinavyotunzwa. Bahati mbaya sana sasa hivi tuna vyakula vingi tunaviagiza online. Teknolojia ipi ilitumika kwa kukiandaa? Sasa yale mambo yote hayo ninatakiwa tuiangalie kama jamii, kwa maana ya kupeana elimu, namna bora nzuri sana ambayo inaweza ikatusaidia kuwa na vyakula ambavyo vinaweza visiletee madhila kwa sisi, kwa afya ya binadamu.
Umezungumzia kuhusiana na watoto, wa mama wajawazito, haya tunaita ni makundi maalum, watu wanaonyonyesha pamoja na wazee. Sasa tunajua mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha pia uzalishaji wa chakula unakuwa sio mzuri. Sasa ni nini kifanyike ili kuweza kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa chakula kwa haya makundi maalum?
Kwanza kabisa tuna mifumo mizuri ya uzalishaji wa chakula, na lazima tena kitu kingine tuna mifumo mizuri ya maana ya usambazaji wa chakula, kwa maana ya kwa makundi ya watoto ziko zile lishe unaona, lakini lazima tupate wataalamu wakati wa kubalance. Kundi lingine lililotajwa hapo ni wajawazito, na wenyewe wakati wako kwenye kipindi hicho ni lazima waangaliwe kwa namna maana, ndio maana kuna kuhudhuria kliniki kule, kuna wanaangalia progress ya mtoto anavyokuwa akiwa tumboni, kuna matunda ya kula, kuna vyakula vya kula. Yaani lazima tuhudhurie kliniki kuweza kupata hizo zote. Lakini kuna kundi la wazee sasa, na hapa na penyewe pana changamoto kwa maana ya jumuiya zetu tulizo nazo, tunatakiwa kuwa na elimu ya kutosha jinsi, sababu ndio makundi ambayo ukiangalia yamekuwa ndio makundi maalum ambayo yako hatarini zaidi katika kipengele hicho cha kwenye nani.
Umesema kuna mifumo ambayo inatakiwa iboreshwe. Ni mifumo ipi hiyo ili kuweza kusambaza na kuhakikisha kwamba sasa hicho chakula ambacho umekisema kiweze kuwafikia hawa watu wenye hilo kundi?
Tuanze matunda. Yakifika nyumbani lazima yawe treated vizuri. Kwanza lazima yaoshwe, yawekwe vizuri kwenye sehemu ambayo ni nzuri, ili mtumiaji mwingine anakuja kutumia asiweze kupata madhila. Sasa changamoto inakuja, kuna vitu tunanunua, then usafishaji wake kabla ya kwenda kusafishia hayo matunda na namna gani bora ya kuna vyakula vingine unatakiwa uviweke kwenye sehemu ambayo sio ya joto sana, kwa maana ya kuepusha bakteria. Unavihifadhi vipi? Sasa lazima hii yote hii elimu iweze tu, nafikiri kuna haja ya kuwa na makongamano zaidi kuweza kuelimisha watu namna ipi bora ya kuweza kutunza vyakula, lakini namna ipi bora ya kuweza kuandaa chakula, kwa maana ya kuosha mikono, bora ya kutunza chakula wapi na nyakati zipi.
Okay, tumeweza kuona namna gani wanaweza wakapata, namna gani wanaweza wakatunza pamoja na kutumia. Vipi kuhusiana na uzalishaji wa hivyo vyakula sasa ili viweze kuwa na matokeo chanya kwa hawa watu wenye hayo makundi?
Kama nilivyotangulia kusema awali, kuna changamoto kubwa sasa hivi. Tunasema kuna vyakula tunasema tuna order online. Unaingia online unaona watu wana kuna sehemu kuna chakula hicho, sio vibaya, lakini maswali ya kujiuliza, tunaangalia maandalizi ya hicho chakula, ubora wa hicho chakula, kwa sababu na kamtaji kangu niamue kutengeneza karanga nipaki kwenye pakiti ni napita mtaani nauza, maandalizi yake yakoje? Teknolojia ipi imetumika katika kuandaa, kwa sababu hatujui chakula kimeandaliwa vipi, wapi na nani, alafu na teknolojia ipi imetumika pengine, kwa sababu zimesafishwa kwa kiasi gani, packaging yake imekuweje, nini kimewekwa ili, unajua viwandani zipo dawa zinawekwa kwenye kinywaji ili kikae kwa muda fulani kina expire, kunakuwa kuna expire date kwenye Ni unafanya locally, unatumia watu wanatumia. Sasa lazima turudi mahala tuweze kuangalia afya za binadamu na kwa ujumla wote. Yaani ili swala haliwezi kuwa la mtu mmoja mmoja, ni serikali pamoja na jamii nzima kwa ujumla.
Sasa tumezungumzia sana kuhusiana na chakula ambacho tayari kimeshatoka kwa mkulima. Sasa tunajua mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha vitu vingi kama ulivyoelezea mwanzo. Kuna hali ya ukame, kuna rutuba inakuwa inaisha kwenye udongo. Wanatumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazalisha vyakula ili mtu aweze kuvipata. Sasa unaweza ukazungumzia ni madhara gani ambayo yanatokana na hizo mbinu au teknolojia ambazo sasa wakulima wanazitumia ili kuweza kukabiliana na hizo hali za ukame, hali za kutokuwa na rutuba ambazo zinaathiri afya ya mtu anapotumia hicho chakula.
Kwa haraka haraka sana, kwa kukumbuka sisi nchi yetu tunacho kilimo lakini hatuna ile kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano kuna nchi ambazo zimejitahidi kuendelea sana kwenye kilimo cha umwagiliaji ambacho wakati unakuwa na muda fulani wa ukame wa muda mrefu unaweza ukasustain kuendelea kufanya kilimo, kwa maana ya kilimo, uvuvi na vitu vingine kadhalika ambavyo vinashabiana. Sisi kwetu kidogo pana changamoto. Kwa hiyo unakuta watu wanakata misitu waweze kuchoma ili wanakiamini kwamba sasa yale mabaki yaliyochomwa yanaweza karutuba kwenye upande wa kuzalisha mazao kwa wingi. Kwa hiyo ipo changamoto ambayo ni kubwa kwa maana ya mbinu ambazo, kwa sababu ni lazima kama nilivyozungumza, kuna miundombinu ambayo miundombinu ni namna gani unapata mbolea zilizo bora, unapata mbegu zilizo bora. Sasa kuna namna ambavyo watu wanalima, wanatayarisha mpaka chakula kina shambani kuja mjini na usafirishaji wake unakuweje. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima tufike mahala tuweze kupata ni either kama kutajengwa viwanda kwa maana chain, kwa maana ya kilimo ambacho kinaweza kikalisha viwanda ambavyo viko kijijini kule ama nje ya miji, kwa maana ya kama ni pembejeo kama nini, kwa sababu ukikaa na wataalamu wa kilimo wanakuambia haiko hivyo, inatakiwa kidogo kuna sayansi ambayo ipo. Kwa hiyo ni namna gani ya kufanya, nafikiri kuna elimu kubwa inatakiwa ifanyike pia, lakini utafiti mzuri wa mbegu za kilimo pamoja na mbolea ipi ambayo tunatakiwa kuitumia kwenye mazao ili tuweze kuwa na kilimo ambacho kina tija kwa taifa.
Sawa, na tumekuwa tukizungumzia sana kuhusiana na usalama wa chakula, lakini tunafahamu kwamba kuna vipimo ambavyo inabidi vizingatiwe ili tuweze kusema kwamba hiki chakula ni salama. Kwa uzoefu wako wewe, unaonaje kwa Tanzania kuna usalama kiasi gani wa chakula?
Kuna kitu kimoja hapo ambacho sana sana watu wanapenda kukizungumzia unaposema usalama wa chakula, kwa maana ya kuangalia namna gani usalama wa chakula, kwa maana ya umeshalima chakula kutoka huko, kwa maana seme vyakula vingi au mazao mengi yanalimwa nje ya mikoa hii ambayo iko center. Kwa hiyo unakuangalia kama mchele unalimwa Mbeya sana kule, ndizi zinatoka Kagera, kuna Moshi, mchele mwingine tunakuja hapa Shinyanga, Mwanza. Ni mbinu zipi ama ni namna gani vipi unaweza ukahifadhi chakula kisiharibike? Na ndio nafikiri ndio point yako iko nazungumza maana ya usalama wa chakula. Sasa umeshamaliza kulima, umevuna, unahifadhi vipi mtumiaji anapokuja kukitumia kisiweze kumdhuru? Kwa maana ukiangalia zipo njia ambazo ni local sana sana watu wanavuna kama ni miogo, wanaanika, wanaweka kula. Hata ukisema sasa mimi na chakula kingi ndani ya nchi nataka kuuza nje.
Umezungumzia baadhi ya sababu kwamba kwa nini sekta ya kilimo nchini Tanzania haijafikia ule uwezo kamili sasa wa kuleta usalama wa chakula. Kuna sababu zingine ambazo zinaendekeza kuleta kitu kama hicho?
Swala la mitaji kwa wakulima, kwa maana ya wakulima hawa ambao tu wao ndo walimaji wakubwa, ndo wanalima, wanaproduce, sisi tunaenda kununua kule mashambani. Moto kubwa kwa sababu mtaji maana yake anaweza kuwekeza kwenye vitu vingine vizuri zaidi, kwa maana ya mbolea, namna gani akishavuna ahifadhi vipi makontena yale. Kwa mfano kuna nyanya zinalimwa, pengine lazima kuwe kuna namna ambayo tunaweza tukapata kontena zile ambazo zina umeme, zikifika huku zikiwa bado ziko kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo mitaji ni changamoto pia, lakini na bado na elimu bado si kubwa sana, kwa maana upande wa uelewa wa wakulima. Wakulima wengi ni bado hawajapatiwa elimu ya kutosha namna gani vipi bora ya na sasa hivi ukiangalia kila nchi iweze kukua na nchi ambayo ni strong na watu wako strong, lazima uwe na chakula cha kutosha.
Ili kuepusha zile kuomba chakula nje ya nchi, kufanya nini na ukame na vitu kama vile. Kwa lazima tuweke ndo mbinu sasa ya kutoa chakula kule ambacho kinalimwa kuleta kwenye sehemu za mijini, ama kukileta sehemu ambazo hapo unasema ndo hii ndo market sasa, hii ndo soko, na kwenda kuuza mazao yangu yanayotokana shambani.
Sasa ni nini kingine ambacho sekta ya kilimo nchini Tanzania inaweza ikafanya ukiachilia hiyo kuwapa labda mitaji, kusaidia infrastructure kuweza kusafirisha hicho chakula? Ni kitu gani kingine inaweza ikafanya kwa ajili ya kuboresha usalama wa chakula nchini Tanzania?
Cha kwanza ambacho ni kikubwa sana nafikiri uwekezaji kwenye teknolojia. Lazima tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kabisa. Teknolojia kwenye kilimo ina play part kubwa sana, kwa maana ya una maandalizi mazima ya kuwa na chakula salama, yani kuwa na uhakika wa chakula, lakini chakula ambacho ni salama. Huwezi kuiacha teknolojia hapo, huwezi kuiacha teknolojia, kwa maana mtu mkulima anapokuwa shambani ana uhakika sasa kwamba nalima, lakini na uhakika wa kusafisha mazao yangu kutoka hapa Tanga haya matunda napeleka Dar es Salaam. Watu wapewe na mitaji. Mitaji ni sehemu kubwa sana, lakini watu waweze kuwezeshwa kwenye masoko. Changamoto nyingine kubwa ambayo serikali inabidi kuiangalia ni masoko ya mazao tunalima ndani ya nchi. Isifike mahala yani tutengeneze masoko nje, lakini kama hapana masoko, matunda ni msimu wa matunda sasa hivi. Kuna matunda, ikiwa ni msimu wa matunda kwa mfumo mwezi wa 12 ndio matunda kwa ni mengi sana. Yanaharibika, ukienda mpaka sokoni yameharibika. Lakini tungekuwa tunao teknolojia ya kuyakausha yale matunda tukayahifadhi. Na msimu ukienda kwa baadhi ya nchi si msimu wa matunda wa maembe, lakini maembe yanapatikana supermarket. Sasa ndio turudi kwenye teknolojia. Lazima teknolojia iweze kuboreshwa kwa, yani sio chakula mtu akala na kikamletea madhara. Tunazungumza usalama wa chakula, watu wale waende kuwa na afya, sio chakula kikaleta madhara kesho tukajikuta hospitalini.
Na ndo kitu ambacho nilikuwa najiuliza, yani kwamba tunaweza tukakausha matunda, tukakausha mboga mboga na vitu vingine, hiyo haiwezi kuingilia usalama wa hicho chakula, lakini naona umeweza kuelezea pia kwamba teknolojia inaweza ikafanya kila kitu kikaa sawa. Sawa. Sasa pia nilikuwa nataka kufahamu, umeniambia kuna changamoto ya elimu kwenye kilimo. Ningependa kufahamu ni kwa namna gani hawa wananchi wanauelewa juu ya mabadiliko ya tabia nchi na usalama wa chakula.
Kwa upande wa wananchi elimu bado, kwa sababu ukiangalia kibinadamu, kwa maana ukataji wa miti, uchomaji wa miti wa misitu, kwa sababu wengine wanachoma misitu kwa sababu wapate kuni, wapate ile tunasema mkaa na vitu vingine vinaendelea sehemu kama hizo. Sasa elimu bado, kwa sababu kwa kuna kampeni ya kata mti panda mti. In case umeamua sasa kwamba ni shamba langu la miti,
Sasa unaweza ukaniongezea kama kuna hatua zingine za kimkakati ambazo jamii ya Tanzania inaweza ikachukua ili kuweza kuimarisha usalama wa chakula kwa kipindi chote cha mwaka, yani haijalishi kwamba ni masika, ni kiangazi. Maana Watanzania wengi wanaamini kwamba hata mvua isiponyesha ni mapenzi ya Mungu.
nafikiri hapa kuna jambo lingine ambalo umelizungumzia, wakati kuna shughuli nyingi zinafanyika za binadamu ambazo zinachangia mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kuna kukata miti, kwa maana watu wanatafuta namna bora ipi ya kupata nishati, maana ya mkaa. Wengine ni biashara kwa sababu ya ugumu wa maisha tulionao. Mwingine anakata kuni kwa ajili ya kufanya biashara kuuza, mwingine mbao. Lakini pia kuna uchimbaji wa madini, uchimbaji wa kokoto, lakini pia kuna ujenzi holela nao unachangia, kwa maana ya namna gani watu wanakata eneo, wanataka kujenga na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi sasa hivi wananchi hata tukianza na sehemu ya ujenzi, kabla watu hawajapata kwanza kujenga, nafikiri ni bora kupitia kwenye halmashauri kupata zile ramani za miji nataka kuweje kwa ajili ya kuweza kutengeneza, kuweza kulinda ardhi yetu tulionayo. Lakini pia wananchi sisi tuamke sasa hivi, kwa maana zinakuwepo semina mbalimbali. Ikisikia kuna semina mbalimbali zinazohusiana na kilimo, time sasa hivi ya kwenda kusikiliza kunazungumzwa nini, uweze kujifunza namna ipi bora ya kuwa na kilimo ambacho hakiwezi kuathiri maana tabia nchi, kwa maana ya hata kama utakuwa ni unakata miti, unafyeka eneo, unachoma kwa namna gani sasa, kwa njia bora ambayo unajua unafanya shughuli ambazo ni za kilimo, lakini uiathiri kesho. Kwa maana ya kama unafanya shughuli za kuingiza kipato chako, unaiathiri kesho.
Manake shughuli yako haitakuwa endelevu. Kwa maana sasa tunasema tunakata miti kwa ajili ya kuuza, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa wengine, naingiza kipato. Ila sasa kama mazingira na yaharibu, manake kesho nitashindwa kwenda kupata kile kipato kwa sababu sio endelevu. Hapa patakuja kuwa na kama jangwa. Kesho sintopata tena mbao pale, ama sintoweza kulima chochote. Kwa maana kesho mimi njaa itanipiga, naweza nikafa kwa njaa. Kwa maana kesho yangu mimi nimeikatisha mimi mwenyewe. Kwa ni lazima sasa hivi uzuri tuna na kwa namna bora ambayo watu wanaweza kaipata kwa maana ya kujifunza na kuendelea kupata elimu bora kwa namna gani ambavyo wanaweza kuwa na kilimo, kwa maana ya kufanya shughuli zote za kibinadamu lakini bila kuathiri mazingira. Ili tuweze kutengeneza kesho yetu njema, lazima tuwe na chakula bora na salama, chakula ambacho hakiwezi kuleta madhara kwa mtu mtumiaji. Hicho ndicho ambacho ninaweza nikakizungumza kwa upande huu.
Nimeipenda hiyo kwamba tujali leo yetu, kesho yetu, lakini na vizazi vijavyo, tusijiangalie tu sisi wenyewe. Basi mimi nikushukuru sana kaka Crescent kwa haya maarifa ambayo umeweza kutupatia. Tunakukaribisha tena na tena kwa wakati mwingine. Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Wake Up TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikukaribishe tena kwa kipindi kingine cha Climate Talk Show. Ciao.